Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha, as you know kwamba kuna picha mpya ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram, na picha hizo ameonekana kupiga zikiwa zimemtoa kweli kweli na akionekana ni mrembo, na pia picha hizo zinaonekana kumfanya Tanasha Donna Oketch kuwa beautiful. Sasa kwenye zuri siku zote halikosi baya. Yani unaweza ukafanya mazuri always, lakini pia hawezi kukosekana watu wabaya ambao wameonekana kutofurahishwa na maendeleo yako. Kwa chochote unachokifanya always watu wamekuwa wakiwa negative, na siku zote ndio tatizo kubwa sana la Waafrika. Ukiona mtu mwenzako ameshaini, basi mwingine anachukua kama advantage ya kuweza kumponda kwamba huyu mtu labda akafanya hivi kafanya hivi, lakini hata kama ameiga, lakini watu wengine wanachukulia kama ni negative, au sio? Sasa bila kupoteza wakati bwana, nikaweza kupata wasaa wa kwenda kufuatilia ili sakata ambalo linamuhusu Tanasha Donna Oketch kwamba hizi swaga zote ambazo anazifanya ni kama anaiga swaga za Mambele, au sio? Yani huko nchini Marekani. Sasa ni kwamba kama ujuavyo kwenye zuri baya halikosekanagi, au sio? Na pia kwenye mema lakini pia mabaya pia hayawezi kukosekana. Ni kwamba Team Zari wakasema kwamba slide pembeni ujionee vituko, au sio? Yani wameweza kuweka picha za Tanasha akiwa katika muonekano wake mpya, au sio? Lakini pia wameweza kumweka mdada mmoja anaenda kwa jina la Cardi B. Huyu ni mke wa Offset katika kundi la Migo. Sasa ni kwamba katika hizi picha tunaona kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kuchukua zile swaga za mwanadada Cardi B. Sasa baada ya kuchukua swaga za Cardi B, watu wameamua sasa kuweza kuscreenshot picha na picha na kuziunganisha pamoja na kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo ilikuwa inaonekana. Sawa, alikuwa amefanya makeup yake, lakini pia alikuwa ametengeneza style yake mwenyewe na kikweli ameonekana kupendeza, lakini watu wamechukulia issue hii kama negative. Hawa ni mashabiki wa Zari ambao hawamtakii mema Tanasha na hawataki Tanasha kuonekana kama kwamba ni mtu ambaye ana furaha au labda vipi, lakini mtu ambaye yuko kimya na wala hana madhara yoyote kwa Zari kwa sababu yuko mbali na Diamond. Picha ya kwanza inamuonyesha Tanasha akiwa amejishika kichwani hizo nywele mpya za ambazo ameziweka fresh pale Kenya kabla hajaelekea kule Lagos nchini Nigeria, lakini nywele hizo hizo pia aliweza kuziweka Cardi B, au sio? Aliweza kuziweka Cardi B, na pia hata ile style ya nywele na kila kitu kinaonekana kabisa kwamba amemuiga Cardi B, lakini ni kama picha tu ameziunganisha tu. Nyingine inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa kwenye kochi akiwa amefunga zile nywele zake juu vizuri tu, na pia tunaona Cardi B naye pia aliweza kuweka mtindo huo huo, yani jinsi alivyoweka miwani na jinsi alivyoweka nywele zinaonekana kama kufanana, lakini sio kama wamefanana, ila tu zinaelekeana kufanana, au sio? Na huyu aliweka vipini juu, huyu hakuweka, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hapo zilielekeana kufanana. Hawakuishia hapo, hata ule si ndo anasemaga si ndo mkia wa samaki, si mkia wa nini. Tunaona jinsi ambavyo walikuwa, jinsi alivyo Cardi B na jinsi alivyo Tanasha Donna Oketch, tunaona ni kama wamefanana, kwa sababu tunaona hata hicho kitopu cha juu jinsi alivyovaa, lakini pia tunaona hata nguo ya chini nayo pia zinaelekeana, lakini sio rangi zinazofanana, lakini ule msuko unaonekana kama kufanana, lakini siwezi kusema kwamba zinafanana kwa sababu huyu alikuwa ameweka kwa juu, lakini alikuwa amebania kwa juu zaidi, huyu mwingine amebania kwa chini zaidi. Anyway, sijajua kwa upande hapo fashion pia unaweza ukanirekebisha katika upande wa comment. Nyingine inamuonyesha Cardi B akiwa amekaa kwenye boti akiwa amejishika kichwani hivi, na zile nywele zile rasta ambazo alikuwa amezisuka ni sawa sana alizokuwa amezisuka Tanasha Donna Oketch, lakini sasa wanasema kwamba hapa inaonekana wamekuwa Wamefananisha kwamba inaonekana Tanasha ameonekana amemwiga Cardi B style ya kuweka mkono vile, au sio? Lakini Tanasha alikuwa ameshika dafu, lakini pia ni kama ilikuwa kama ni jua hivi, kwa hiyo ni kama hivi. Huyu amefumba macho, huyu hajafumba, lakini style ya nywele ni moja, lakini pia tunaona mikono jinsi walivyoweka ni kama ni style moja. Nyingine tunaona zile rasta ambazo amezisuka Cardi B na Tanasha naye pia aliweza kuzisuka. Kwa hiyo naonyesha kabisa kwamba hawa wana huyu Tanasha na mwiga Cardi B. Na hii nyingine staili ya kubana kwa juu, sijajua hii ni staili gani, lakini ni staili ambayo unaiona kwenye screen yako akiwa anayo Cardi B, naye pia Tanasha anayo. Hao wote wanasema kabisa kwamba hawa wanaigana. Haya. Kuweka bleach nywele kama alivyoweka Cardi B, na pia Tanasha ameonekana kuweka hivi juzi juzi. Kwa hiyo ndio maneno aliyoongea Team Zari. Kwa hiyo hizo picha zote nimeweza kuelezea jinsi ambavyo vinaonekana na pia wanavyoonyesha katika ukurasa wa Instagram. Baada ya hapo comment zikafuata. Mmoja akasema she looks amazing beautiful mama NJ, kwamba anafanana, amependeza vizuri, hasa amependeza sana. Aya, mwingine akasema kwamba she's beautiful regardless, love her, anampenda. Mwingine akasema Tanasha karembo sana. Mwingine akasema but why someone copy someone life? Mwingine akasema copy and paste, kwamba huyu amecopy and paste. Mwingine akasema this obsession is too much, kwamba huu mfanano ni too much. Mwingine akasema go through the picture again, I saw the brown trouser and the big top with the other lady exactly. Alivyokuwa anasema alivyovaa kaptula kubwa na huyo alivaa hivyo hivyo, kwa hiyo ni kama walifanana. Mwingine shabiki kindakindaki atakuwa ameiga vingi sana. Mwingine sema hawana jipya ni kukopi tu. Haya, mwingine akasema sasa hutaki tukule. Mwingine akasema I say Pugi na huyu Mkenya wetu hawa Bongo niliwaambia tu wapatie huyu Donna na tuongezee yule best friend wake for free, mtupatie Elizabeth. Yaani watu tuwapatie Elizabeth Michael Lulu. Mwingine akasema kwamba copying is not bad. Nafikiria I think that's her role model. Yes, my role model Zari. If I copy you is not baby, we copy and post. Kwamba kukopi sio kubaya, hata kama mimi nitamkopi role model ambaye ni Zari haina shida. Mwingine sema even Tanasha looks better than her role model, kwamba hata hivyo Tanasha anaonekana ni mzuri kuliko hata role model. Tanasha anataka Dai kwa nguvu. Dai alisema wazi hamtaki huyu Tanasha. Umaskini ni kitu mbaya. Dai ako busy na boss lady. Huyu ni shabiki wa Zari, anasema kwamba Diamond alimkataa Tanasha na Tanasha anamtaka Diamond, na Diamond alimkataa wazi wazi hamtaki huyu Tanasha. Mwingine basi mtu anakopi vile vile hata hawezi weka style yake kidogo. Haya, mwingine anasema kwamba very beautiful than you and your boss, kwamba ni mzuri kuliko wewe na bosi wako, au sio? Kwamba uzuri wa Tanasha ni mzuri kuliko hata bosi wako. Mwingine comment ya mwisho anasema a creative person does not compete with the copycats, they compete with another creative person, while copycats like Hoy Reject and Madam Pastor in Kenya just wait to copy, kwamba mtu yote ambaye anatunga kitu chake huwaga hashindani na mtu mwingine. Kwa hiyo ambao wanamshindanisha ni wale ambao wanataka kumkopi Madam wa Kenya Tanasha Donna Oketch. Sina mengi ya kuzungumza kuhusiana na hilo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.